Mwanamke na mwanamama ambaye ni kiungo katika jamii ana huquq, ana haki zake za msingi na muhimu, lakini hapo hapo ana masuliyat, ana majukumu mengi na muhimu katika jamii, majukumu ambayo ni lazima ayatekeleze katika jamii husika. Na tunapozungumzia falsafa na faida katika hijab na kujistiri, hatukusudii azlul mar'a, kwamba kumtenga mwanamke, kumweka mbali mwanamke, hatukusudii hivyo. Kuna nembo ya kisiasa inayonyanyuliwa na baadhi ya wavaa hijabu, yani hijabu kwao ikawa ni vazi maalumu la kuwatambulisha watu maalumu wenye mrengo maalumu. Hatukusudii hijabu ya namna hiyo kwamba ni gurupu la watu wenye fikra fulani, ili uwatambue watu hao, angalia vaa yao niqabu, angalia vaa yao soksi, angalia funika yao viwiliwili. Hatukusudii hijabu kuwa ni shiarun siasi, jambo la kisiasa, nembo ya kisiasa, kama ambavyo tunafahamu baadhi ya vikundi ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu, ambavyo hivyo vikundi vinatambulika kwa kuvaa namna fulani ya mavazi. La, la, la. Tunazungumzia hijabu, vazi ambalo Uislamu umelifaridhisha, ukaliwajibisha, vazi ambalo ni nembo ya mwanamama wa Kiislamu. Vazi hili la hijabu, kwa ambaye analivaa vazi hili si kirusi katika jamii. Anayevaa vazi la hijabu anawatizama wanamama wenzake kwa jicho la huruma ili kutaka kuwaongoa. Anasikiliza fikra zao, anasikiliza hoja zao. Si mtu ambaye kila mwanamama mbele yake ni mushrika, kila mwanamama mbele yake ni mtu wa bid'a. Na kufaradhishwa vazi la hijabu kwa kina mama sio azluha anil mujtama, sio kumtenga na jamii, bali ni kumpa uhuru mkubwa mpana wa kuamiliana na jamii vizuri. Vazi la hijabu linamfanya mwanamama awe na kinga hasana katika utendaji wake na shughuli zake katika jamii. Kwa hivyo anatembea anajiamini kwa sababu ana hasana, ana kinga. Kwa hivyo kwa vazi lake linamtambulisha huyu hasogeleki. Vazi lake linamtambulisha huyu anapopanda daladala hasindikizwi na kondakta na mkono, akashikwa kiuno akasogezwa na mkono ndani ya gari. La, kondakta akimuona tu mwanamama ana hijabu nzuri ya kisheria, ana niqabu safi kabisa, mwenyewe anashuka mlangoni anampisha mwanamama aingie. Kwa hivyo kwa kutizamwa, kuonekana na vazi hili, anapata heshima yake, Anapishwa katika daladala. Kwa hivyo ni kupangilia yale majukumu yake, ni kumfanya awe na muonekano usiokubali kuchanganyika na wanaume kando. Hiyo ndo maana ya kufaradhisha kwa hijabu.